Isaya sura ya 5. Niimbie mpenzi wangu, wimbo wa mpenzi wangu juu ya shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu katika kilima cha udongo mzuri, na akalilima, akatoa mawe yaliyokuwa ndani yake, akapanda ndani yake mzabibu uliokuwa mema kupita yote, akajenga mnara katikati yake. Kisha akachimba ndani yake kinu cha kushindilia zabibu kufanya mvinyo. Akatazama uzae zabibu, na ulizaa zabibu za poli. Basi sasa, ee ninyi wenye kukaa katika Yerusalema na ninyi Yuda, ninawaomba ninyi mhukumu kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Kazi gani tena inawezekana kufanywa kwa mizabibu yangu ambayo sikuifanya? Kwa nini wakati nilipotazama izae zabibu, ilizaa zabibu za poli? Kujeni basi, nitawaambia ninyi kazi nitakayofanyia shamba langu la mizabibu. Nitaondosha boma lake na itakuliwa. Nitabomoa ukuta wake na litakanyagwa-kanyagwa. Nami nitalifanya ukiwa, halitapunguziwa matawi wala halitalimwa, lakini litaota mibigili na miiba. Nitaagiza vile mawingu ya kwamba yasimwange mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ni nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ndiyo shamba lake la kupendeza. Alitazama kuona hukumu ya haki, lakini aliona kuonea. Alitazama kuona haki, lakini alisikia kilio. Ole wao wenye kuunga nyumba kwa nyumba, wenye kuweka shamba kwa shamba, hata hapana nafasi, na ninyi mumelazimishwa kukaa peke yenu katikati ya nchi. Katika masikio yangu Bwana wa majeshi anasema, ni kweli nyumba nyingi zitaharibika, hata nyumba kubwa na nzuri pasipo watu. Kwa maana zemede 10 za mizabibu zitaleta bati moja, na homeri ya mbegu italeta efa. Ole wao wanaoamka asubuhi mapema wafuate ulevi, wale wanaoshinda hata usiku mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao. Na kinubi na kinanda na matoazi na filimbi na mvinyo ni katika karamu zao, lakini hawaangalii kazi ya Bwana wala hawafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hii watu wangu wamekwenda kwa kufungwa, kwa sababu wanakosa akili. Na watu wao wa heshima wanakuwa na njaa, na wengi wao wamekauka na kiu. Kwa ajili ya maneno haya, Hadeze imepanua sana tamaa yake na kufungua kinywa chake pasipo kipimo, na utukufu wao na wingi wao na makelele yao na yeye anayefurahi watashuka ndani yake. Na mtu dhaifu atainamishwa chini, na mtu mkubwa atanyenyekezwa, na macho ya wenye majivuno yatanyenyekezwa. Lakini yeye Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu mtakatifu ametakaswa katika haki. Wakati ule wana-kondoo watakula kama katika malisho yao, na nafasi ya jangwa ya wenye kunona wageni watakula. Ole wao wanaokokota uovu kwa kamba ya uongo na dhambi kama na kamba ya gari, wanaosema, Afanye mbio, afanye kazi yake upesi tuione, na shauri la Mtakatifu wa Israeli likaribie tupate kuliona. Ole wao wanaoita uovu mema na wanaita mema uovu, wanaoweka giza kwa nuru na nuru kwa giza, wanaotia uchungu kwa utamu na utamu kwa uchungu. Ole wao wanaokuwa na akili katika macho yao wenyewe na wenye kufahamu katika uso wao wenyewe. Ole wao wanaokuwa hodari kwa kunywa mvinyo na watu wa nguvu kuchanganya kileo, wenye kufanya mwovu kuwa haki kwa kupewa mali, na wanaondolea mwenye haki haki yake. Kwa sababu kama vile ulimi wa moto unavyoteketeza majani ya kukauka, na kama majani makavu yanashuka katika ulimi wa moto, vivyo shina lao litakuwa kama kuoza, na maua yao yatapeperushwa kama mavumbi. Kwa sababu wamekataa sheria ya Bwana wa majeshi na wamechukia neno la Mtakatifu wa Israeli. Kwa sababu hii kasirani ya Bwana imewaka juu ya watu wake, naye amenyosha mkono wake juu yao na amewapiga, na vilima vimetetemeka, na maiti zao zilikuwa kama takataka katikati ya njia. Kwa maneno haya yote kasirani yake haigeuki, lakini mkono wake ungali kunyoshwa. Naye atanyanyua bendera kwa mataifa toka mbali, na atawapigia kelele toka mwisho wa dunia. Na tazama, watakuja mbio mbio kwa upesi sana. Hapana katikati yao anayechoka wala kukwaa. Hapana anayesinzia wala kulala usingizi, wala mshipi wa viuno vyao hautalegea, wala vifungo vya viatu vyao havitavunjika. Mishale yao ni mikali na pindi zao zote zimepindwa. Kwato za farasi zao zitaonekana kama mawe magumu na magurudumu yao kama tufani. Ngurumo yao itakuwa kama ya simba, watanguruma kama wana simba. Ndiyo, watanguruma na kukamata mawindo, watayachukua kwenda nafasi ya salama, wala hakuna mtu wa kuokoa. Nao watanguruma juu yao siku ile kama ngurumo ya bahari, na kama mtu akiangalia nchi, tazama, giza na taabu, na nuru imetiwa giza kwa mawingu yake.